Ya sekondari, vijana wanaomaliza elimu ya sekondari, takwimu za Benki ya Dunia zinaonyesha Tanzania karibuni ya mwisho kwa idadi ya asilimia ya watoto wanaomaliza elimu ya sekondari. Na watoto wetu wanakwenda shule lakini hawapati elimu bora. Swala zima la kuwekeza kwenye elimu, kwenye afya ya watoto wetu ni swala muhimu sana. Hivi sasa mpaka sasa watoto wa Tanzania 30% wamedumaa. Yaani ukiwatazama umri wao ni mkubwa kuliko vimo vyao vinavyoonyesha, kwa sababu ya kukosa lishe bora. Zaidi ya miaka 60 toka tumepata uhuru, miaka 60 toka tumekuwa na muungano, bado uwekezaji wetu kwenye afya na rasilimali watu ya vijana wetu bado ni ndogo. Huduma za afya ni hafifu. Pamoja na sera ya serikali kueleza kuwa wanawake wajawazito watatibiwa bure, sera hii ni kama danganya toto. Mfano wa kusikitisha ambao juzi tu nimeupata huu ni wa marehemu Husna Saidi Abdalla aliyejifungua katika hospitali ya Kivinje huko Kilwa. Baada ya hapo, baada ya kujifungia, afya yake ilianza kudhoofika kwa tatizo la upungufu wa damu na kuvimba miguu. Alikaa hospitali pale Kivinje na baadaye akaletwa hospitali ya Muhimbili tarehe 6 mwezi wa 12 2024 alipohamishiwa Muhimbili. Akiwa Muhimbili iligundulika kuwa moyo wake umetanuka na figo ziliacha kufanya kazi. Gharama za matibabu na hususan dialysis na kuwekwa kwenye chumba cha watu mahututi ICU ndio zilikuwa kubwa sana, mpaka kufikia zaidi ya shilingi milioni 5. Baada ya Bi Husna kufariki, ndugu hawakuruhusiwa kuchukua mwili mpaka wamelipa deni la matibabu. Sera hii ya kumtoza deni la matibabu maiti ni ya kikatili na kwa kweli ni fedheha. Mume wa marehemu na familia yake walikuwa hawana milioni 5. Nani hapa, ndugu waandishi wa habari, nani hapa ana akiba ya shilingi milioni 5? Umepata tatizo wewe na familia yako, unaambiwa je, una akiba ya milioni 5 ya kulipa? Hamna. Mimi mwenyewe milioni 5 hapa pamoja na ubabe ubabe huu milioni 5 sina. Unaweza kumuona tu mtu anatoka na mikogo, lakini ukimwambia milioni 5 aitoe, hana. Kwa hiyo hii sera ya CCM ya kutoza maiti gharama za matibabu, kwamba matibabu yenyewe hayakufanya kazi, unamtoza, unamwambia kwamba maiti haiwezi kuchukuliwa. Tunatoa wito kwa Rais Samia ambaye ni mama mwenye huruma, waachane na hii sera. Mtu akienda mbele ya haki, kwa kweli waruhusiwe kuchukua maiti, kama pana madeni yatakuja yashughulikiwe baadaye, lakini kuzuia mwili kwamba usichukuliwe mpaka amelipa deni, kwa kweli ni tatizo kubwa sana. Hii familia ilikaa siku 3-4 wanachangishana, alau wakapunguza hilo deni kusudi waweze kupata mwili. Siku ya kwanza walikuwa wameshaenda kuchimba kaburi, lakini hawakuweza kwenda kuzika kwa sababu mwili ulikuwa bado haujaruhusiwa kuondoka hospitali ya Muhimbili. Tunatoa wito kwa serikali na hasa Rais Dr. Samia kama mama Kuachana na hii sera ya CCM ya kuzuia familia isichukue mwili wa marehemu mpaka wamelipa deni la matibabu. Tunapomaliza mwaka wa 2024, Taasisi ya Takwimu ya Taifa imetoa taarifa yake ya pato la taifa na takwimu zingine. Katika taarifa hii inaonyesha kuwa kwa miaka 7 iliyopita toka 2017 mpaka 2023 Tanzania imewekeza wastani wa 46% ya pato la taifa, kwamba uwekezaji nchini Tanzania kwa takwimu za taasisi ya takwimu ni 46% ya pato la taifa. Ndugu zangu, uwekezaji huo ni mkubwa sana. Lakini ukitazama ukuaji wa uchumi, takwimu hizo hizo inaonyesha kwamba ukuaji wa uchumi ulikuwa wastani wa 5.7% kila mwaka. Na ukichukua miaka 4 iliyopita 2020 mpaka 2023, asilimia ya uwekezaji ni ya wastani wa 48% ya pato la taifa. Lakini ukuaji wa pato la taifa kila mwaka umekuwa 4.8%. Uwekezaji wetu nchini Tanzania umekuwa hauna tija, kwa sababu kama tungekuwa kweli tunawekeza 45%, 46, 48 ya pato la taifa, uchumi wetu ulipaswa kuwa unakuwa kwa zaidi ya 10% kila mwaka. Maana yake nini? Kwamba tunawekeza bila kuwa na tija katika uwekezaji. Wakati mwingine tuna miradi ya muda mrefu. Kwa mfano, tungekuwa na mikakati mizuri tunapowekeza kwenye reli. Reli ilipofika Morogoro, basi ingeanza kufanya kazi kuchukua abiria na mizigo toka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa hiyo uwekezaji ule unaanza kutoa manufaa. Hapa hapa Dar es Salaam unaweza kutazama kuna uwekezaji wa mabasi haya, barabara za mwendo kasi, sehemu zote zimechimbwa chimbwa zinawekezwa, lakini hawawekezi kwa utaratibu kwamba hebu tumalize kipande hiki huduma zianze kufanya kazi. Unakuta kwamba kuna kuchimba mitaro, kujenga kila sehemu, lakini hawafanyi utaratibu kwamba unamaliza sehemu, huduma ya mwendo kasi inaanza kufanya kazi. Kuna maeneo mengi kwa muda mrefu pamekuwa na ujenzi, lakini huduma zenyewe hazijaanza kufanya kazi. Kuna majengo yaliyositishwa, yameshafikia ujenzi mkubwa tu yakasitishwa toka 2000, mengine toka 2015. Maana yake ni kwamba umewekeza katika eneo hilo, lakini huduma ya uwekezaji haipatikani. Utafiti wa Benki ya Dunia unaonyesha kwamba nusu tu ya uwekezaji katika nchi zetu ndio wenye tija. Umewekeza 46%, lakini uwekezaji wenye tija ni 23%. Na katika uwekezaji, na watu wanachangamkia sana hii miradi ya ujenzi kwa sababu ya 10%, kwa sababu ya rushwa na ufisadi. Kuna watu wanasogezewa chao, wanaidhinisha mradi bila kujali kama ule mradi utakuwa na matunda katika uzalishaji wa uchumi. Tunatoa wito kwa serikali iweze kufanya utafiti wa kina wa matumizi katika uwekezaji, kujua kwa nini uwekezaji wetu unakuwa hauna tija na kuweza kufanya marekebisho yanayoweza kuleta tija katika uwekezaji wetu. Kumalizika kwa mwaka 2024 kuna maanisha kuanza kwa mwaka mwingine muhimu katika demokrasia ya Tanzania ya mwaka 2025.
Huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ubunge, uwakilishi na udiwani. Tunaahidi kuwa mstari wa mbele kwenye kuhakikisha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inasimamia vizuri uchaguzi huu bila ya kuingiliwa na yeyote. Tunatoa wito kwa wadau wa demokrasia na wadau wa haki za binadamu na sheria nchini kutuunga mkono bila kuchoka katika mapambano haya muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, ni vyema tukaelewa jukumu la ujenzi wa demokrasia ni jukumu la Watanzania. Utafiti duniani unaonyesha kwamba tangu mwaka 2006 maendeleo ya demokrasia duniani yamedorora. Kuchaguliwa kwa Donald Trump kwa mara ya pili baada ya kuhukumiwa kwa makosa ya jinai katika mahakama ya New York kunaonyesha kuwa hata Marekani dhana ya demokrasia na utawala bora imedidimia. Baadhi ya wasaidizi waliofanya kazi kwa karibu na Rais Trump katika kipindi kilichopita walimueleza Rais Trump kuwa ana mwelekeo wa kifashisti, lakini bado amechaguliwa kuwa rais wa Marekani. Watanzania tusitegemee nchi za magharibi kushinikiza kuwepo kwa demokrasia nchini petu. Hili ni jukumu letu sisi wenyewe. Tuelewe kabisa sisi wenyewe ndio wapambanaji wa kudai na kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ya demokrasia ya kweli. Tunatoa wito kwa viongozi wa CUF, Chama cha Wananchi, ngazi za matawi, kata, majimbo, wilaya, wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, kuongeza kasi ya kuimarisha chama katika maeneo ya uongozi wao ili kujiweka tayari kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Wakati huu tunapotafakari namna tutakavyohakikisha tunalinda kura zetu kwa gharama yeyote ile. Ni muda mwafaka wa chama chetu kupata viti vingi vya udiwani, kuongeza halmashauri nyingi, kupata viti vingi vya uwakilishi na ubunge na kupata kura nyingi za urais kuliko mgombea wa chama kingine chochote, ili tuweze kujenga nchi itakayoongozwa kwa misingi ya haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Tunatoa wito kwa wanachama na wananchi kwa ujumla kutuunga mkono katika sera yetu ya kupambania haki sawa na furaha kwa Watanzania wote. Ni muda mwafaka sasa kwa watu wa kila rika kujitokeza kugombea udiwani, uwakilishi, ubunge na urais kupitia Chama cha Haki Sawa na Furaha kwa Wote. Kwa uzito wa kipekee tunatoa wito, na hapa pana safu ya vijana hapa, kwa vijana na kina mama Bi Zainab na wenzako, mjitokeze kugombea nafasi za uongozi wa kiserikali, udiwani, ubunge, uwakilishi na urais. Na pia tunatoa wito kwa Rais Samia Suluhu Hassan kujisahihisha baada ya kuteleza ni uungwana. Tunapenda kumkumbusha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ule ushauri wetu wa yeye kujiwekea lengo la kushinda tuzo ya Mo Ibrahim kupitia utawala bora unaoheshimu haki za binadamu, sheria na ujenzi wa demokrasi na ujenzi wa uchumi shirikishi unaotokomeza umaskini. Kilichotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ni anguko kwa upande wake. Hata hivyo, anayo nafasi ya kurekebisha dosari kwa kudhamiria kwa dhati kutembea kwenye ahadi zake kuhusu demokrasia na maridhiano kwa ujumla. Wasaidizi wake wanaokwamisha demokrasia hawamtakii mema, bila kujali wako karibu kiasi gani, ni jukumu lake kuweza kuwawajibisha. Wakati anatoa tamko la kuondoa zuio la mikutano ya hadhara na maandamano, Rais Samia alieleza kuwa ataunda kamati ya wataalamu Kupitia mchakato wa kupata katiba mpya kwa kupitia kazi kubwa iliyofanywa na tume ya Jaji Warioba, Bunge la Katiba na uchambuzi mwingine, ili itoe mapendekezo ya hatua za kuchukua. Maelezo haya aliyatoa mwanzoni mwa mwaka 2023. Mpaka sasa kamati hiyo haijaundwa. Ni vyema Rais kwa kushauriana na viongozi wengine wa vyama vya siasa akaunda kamati ya wataalamu ambayo itapewa jukumu la kukamilisha kazi ya namna gani tunaweza tukakamilisha upatikanaji wa katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi. Kazi hii iweze kukamilishwa mwishoni mwa mwaka 2025 baada tu ya uchaguzi mkuu, ili serikali yoyote ambayo itaingia madarakani iweze kutumia ushauri huo kuweza kukamilisha lengo muhimu la Watanzania la kupata katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia inayotokana